Vipi kwanza, natamani kujua utakuwa miongoni mwa wale watakao kwenda kushuhudia mechi ambayo Young Africans wanaitegemea kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kwa kawaida yangu sina kawaida ya kuangalia mechi za nyuma mwiko, yaani hiyo kwangu ni hapana, siwezi, sababu napenda niende kwenye mpira nipate starehe, sio kubuguziwa na mtu.
Haiwezekani.
Sasa ukienda kwenye mechi ukakutana na watu ambao wanaleta vitu vya ovyo uwanjani, waga sipendi. Yaani binafsi waga naangalia tu kwenye TV kama hivi au nasikiliza tu basi, lakini sio kwa kwenda uwanjani kwenye mechi zao. Na maisha yangu nilivyojiwekea na nafsi yangu siwaungi mkono kwenye dakika 90, lakini kwenye maisha ya kawaida watu wengi sana wa Yanga rafiki zangu.
Unaunga mkono. Sasa kwa nini waombee wafungwe? Wao wanakwambia hivi sasa gusa achia, waende kwao. Ulizungumza walipokuwa na alama 1, 3, hivi sasa tunavyozungumza wanazo alama 7. Hebu niambie namna ambavyo unaona ugumu wa mchezo kwa Young Africans dhidi ya wapinzani wao ambao wao pia wana alama 8. Sare kwao inawavusha kwenda hatua ya robo finali. Inadhoofisha Young Africans. Young Africans wanahitaji matokeo ya aina moja tu ambao ni ushindi.
Kwa upande wangu siombei wao wapate matokeo, kwa sababu nisiwe mnafiki. Hiyo kuna maneno ukizungumza kinafiki hata Mungu naye anakupa adhabu. Mimi waga napenda tu kuzungumza ukweli. Yaani kwenye dakika 90 mimi nyuma mwiko sio familia yangu.
Yaani huwaoni kwenye kupita kwenda hatua ya robo finali au?
Lakini siwaoni na siwatakii mema. Nizungumze ukweli.
Lakini sasa tukiangalia ubora wa vikosi MC Alger kwa Young Africans, nani ambaye unaona ni bora zaidi kwenye dakika 90?
Yaani Jafe, huwezi kuwa bora mechi zako za kwanza umepoteza. Mpaka dua na mambo mengine na ndo unakuja kuibuka unaonekana uko sawa. Kwa hiyo bora wameonekana ambao mpaka sasa hivi ndo wana ndo vinara wa kundi lao. El Hilal Omdurman nadhani mpaka sasa hivi wao ndo wanaongoza. Lakini mpaka sasa hivi huwezi kusema bora mtu ambaye nyumbani kwake karuhusu kufungwa na kaenda ugenini karuhusu kufungwa. Lakini baada ya hapo akawa kama vile kabustiwa baada ya dua nyingi na matunguli mengi ndo baadaye kainuka. Sasa siwezi kumuona huyo mtu bora sababu mashindano haya kila mtu anajua unapokuwa bingwa nyumbani kwako au kwa sasa hivi tuna timu nne, ukishiriki wa pili unashiriki klabu bingwa, unapokuwa nafasi ya tatu ya nne unashiriki shirikisho. Kwa hiyo kujiandaa sio unajiandaa baada ya ligi kuisha, hapana. Unajiandaa mapema wakati ligi inaendelea, unajua sasa hivi mimi nakuwa bingwa, nitaenda kushiriki mashindano makubwa. Sasa wao timu yao ni dhaifu na ndio maana mechi za mwanzo walikuwa wamepoteza, lakini baada ya hapo dua dua nini, ndio maana sasa hivi wamepata pointi 7. Lakini mimi niwaambie watabaki na eda ile ile ya 7, kwa sababu hata ukienda kuoa kuna zile siku 7. Kwa hiyo na wao watabaki na pointi zao zile zile 7 kama mtu yuko eda.
7. Bana, umesema leo ni Juma, Yaum Juma, na umekwenda kupata swala, dua zimewasaidia. Hauoni kama siku ya leo wameitumia vizuri kupiga hizo dua ili kesho waweze kupita kwenda hatua ya robo finali?
Nimemwombea nini USM Alger ili apate matokeo kwa sababu na
Kwa hiyo wewe MC Alger umeona ni bora zaidi.
tumeswali nao inshallah.
Kaka Waarabu umeswali nao?
Na tumewaombea, si wanaswali. Wewe ujue wenzetu wanafuatilia sana dini. Yaani hata mtu akiwa kwenye mambo ya michezo lakini anakuwa swala hiyo. Na inshallah mimi kwenye sunna zangu nilizoswali nimewaombea waweze kupata matokeo. Na nimeiombea timu yangu ya Lunyas Jumapili tupate matokeo ili tuweze kuongoza kundi letu, kwa sababu kwenye kundi lile sisi na ndo giant wa lile kundi.
Bana, mnayo kampeni Simba Sports achilia mbali ya Young Africans hivi sasa kufuatia lile ambalo mmelifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa limegharimu timu na mmekubali kulibeba. Mwitikio unauonaje? Lakini kwenye kile ambacho mmekifanya nini hasa mmejifunza?
Mimi naweza nikasema sio tulichokifanya wote, ila kuna baadhi ya watu wauni ambao wameenda kufanya hilo tukio, na kwa upande fulani mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi tumepinga hilo na hatujaafikiana na hilo hata kidogo. Ndio maana tulizungumza tukasema kama uwanja wa Benjamin Mkapa una kamera zimefungwa, basi wale wafanya tukio ikiwezekana kufanyika uchunguzi, watu wote wakamatwa wale waliofanya tukio. Na tunalipinga hili kwa asilimia zote, kwa sababu sisi tunapenda michezo, na kama unavyopenda michezo, kwenye michezo mara nyingi waga mkienda mnapenda mpate furaha. Zinapotokea chuki, mtu anatoka pale na vilio, na kuna wengine wanapoteza maisha tumewaona. Sasa anapotokea mtu mmoja au watu wachache wakafanya tukio kama lile, kwa kusema kweli sisi tumelipinga hilo na tumesikitishwa mno kwa kitendo ambacho walichokifanya wale walichokifanya baadhi ya watu wauni. Lakini ukirudi tena kwenye michezo hii hasa mpira wa miguu, kuna watu wengi wamewekeza pesa. Na ukiangalia hata rais wetu wa nchi mama yetu Samia Hassan Suluhu Anatoa asilimia ya kila goli ambayo unafunga katika hatua fulani zinazopatikana, na anapenda michezo. Sasa wanapotokea wahuni wachache wakafanya vurugu, wakatusababishia watu wengine ambao tunapenda ile michezo tusiende uwanjani, kwa kusema kweli tuna masikitiko makubwa, na hasa mimi niseme tu kweli, kukosa mechi ya Jumapili kwenda uwanjani sina furaha hata kidogo, kwa sababu starehe yangu kubwa ni kwenda kumwangalia mnyama hasa kwenye uwanja live wakiwa wanacheza. Kwa hiyo mimi naomba tu jeshi la polisi na watu wengine, mtu kama unafika uwanjani, kama unajiona umechukizwa kwenye familia yako, basi baki nyumbani, usije kwenye starehe ya watu ambao wanapenda mpira wakatulia ukaanza tena vurugu. Kwa kusema kweli, kitendo kile kimetusikitisha na tunakichukia na tunakipinga kwa asilimia zote.
E bana, klabu imetoa utaratibu kwamba pale Mwembe Yanga watafunga big screen kwa ajili ya watazamaji ama mashabiki kwenda kuangalia soka pale mnyama akiwa anafanya kwake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe kwako, tawi lako, utaratibu umeupanga vipi ili kuhakikisha kwamba mmekosa burudani ambayo mngeweza kushuhudia mnyama kwa jicho la nyama, sasa inabidi mtazame kwenye runinga? Utaratibu wa tawi lako umeuweka vipi?
Nadhani sisi kama tawi la Mpira Pesa, baada ya msemaji wetu Ahmed Ally kuzungumza kwamba watu wote tukutane Mwembe Yanga, tutaitikia wito huo, lakini tawi letu sio dogo, tawi letu ni kubwa. Simba ni kubwa, tawi ni dogo, lakini Simba inatengenezwa na matawi ikiwemo na tawi la Mpira Pesa. Kwa hiyo wanachama wa Mpira Pesa niliwapa taarifa mapema, nikawaambia tukutane katika tawi letu, wengine watagawanyika wataenda Mwembe Yanga, lakini pale tutakuwa na full shangwe za kuhakikisha tuna kisapoti kile ambacho kakizungumza msemaji wetu na tunamuunga mkono. Kwa hiyo tutagawanyika, wengine wataenda Mwembe Yanga, lakini wengine watabaki tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Pale kutakuwa na furaha za aina zote, tutafunga skrini pale nje na kila mtu atafurahi na vigoma na kila kitu tutafurahi, ili kuhakikisha timu yetu inaenda kuongoza na kupata matokeo katika mechi ambayo haitokuwa na mashabiki uwanjani. Lakini sisi kwa kusapoti hilo, tawi la Mpira Pesa liko katika wilaya ya Kinondoni, Kinondoni tutafanya hiko kitu, lakini Temeke na ndo uwanja Mwembe Yanga, wengine wataenda kugawanyika tena Mwembe Yanga, lakini wengine watakuwa kwenye tawi la Mpira Pesa, na tutasapoti kwa pamoja na tunaunga mkono kile alichokifanya, alichokizungumza na alichokifanya msemaji wetu Ahmed Ally kwamba watu wote tuende kukutana pale, lakini uwanja Mwembe Yanga mdogo, tukutana wote itakuwa hapatoshi. Kwa hiyo tutagawanyika, wengine watabaki Magomeni Mikumi.
Mmekuwa mkijivunia sana hususan kwenye kundi A ambalo hivi sasa mpo ninyi, kupita mkiwa mna akiba ya mchezo mmoja hatua ya robo fainali, lakini wanatoka watu ambao walishafika hatua ya fainali kwa miaka ya hivi karibuni na kuzungumza kwamba wamefika kwenye hatua kubwa ambayo hiyo robo mnatakiwa mjitafakari ya sita sasa, 4 klabu bingwa, 2 shirikisho. Unadhani mnajiona mna kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mnavuka ile miiko au mipaka ambayo imekuwa ni migumu kwa miaka mingi sasa kupita kwa Simba Sports?
Mi niseme kwamba maneno hayo ya kwao wao, lakini kama mtu wa mpira na unafuatilia mpira na unajua mpira kwamba toka umri wako labda uko mdogo mpaka umefikia umri uliofikia unafuatilia mpira. Simba na ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho katika Tanzania hii. Yaani hiyo lazima tuzungumze kweli. Labda kuna wengine mwaka 93 inawezekana labda umri wao ulikuwa mdogo au wengine hawajazaliwa kabisa. Lakini unapozungumzia mashindano ya shirikisho, Simba tulicheza fainali. Fainali ya kwanza ilichezwa Ivory Coast dhidi ya Stella Abidjan, lakini fainali ya pili ilichezwa uwanja wa Uhuru kabla Benjamin Mkapa haujajengwa.